Tupo na mama lishe muuza chakula hapa. Hii ni fursa ambayo wanakutana nayo inapotokea moment kama hii, especially siku ya Simba Day. Wewe ni mshabiki wa Simba?
Yaani mimi mshabiki wa Simba, yani kindakindaki.
Mwaka gani umeanza kuishabikia Simba huo?
Yaani mimi toka nizaliwe tu. Yaani nazaliwa na miaka kama 7. Nakumbuka niko na shangazi yangu. Ananiambia hivi ukijikata kwenye mkono inatoka nini rangi nyekundu. Kwa hiyo ukitaka rangi nyekundu inamaanisha nini? Simba.
Wewe Simba.
Kwa hiyo mimi Simba damu toka nipo mdogo.
Tokea upo mdogo.
Yaani ifungwe, isifungwe, mimi kuamka asubuhi mimi Simba ipo kwenye damu na ipo kwenye kichwa.
Wewe. Kwa hiyo leo umekuja kwa ajili ya biashara, lakini pia umekuja kufurahi na Simba yako.
Yaani nimekuja kwa ajili ya biashara, afu nimekuja kwa ajili ya Simba yangu.
Waambie wana Simba kwamba mimi nafanya, waambie unafanya biashara gani?
Mimi nauza malishe, nipo stesheni. Hapa nimekuja tu kwa ajili ya Simba yangu. Ila nipo stesheni pale Posta, ndio napika chakula malishe Matarki.
Unaitwa nani?
Mama Tarki jina langu maarufu Hafsa.
Mama Tariki almaarufu Hafsa.
Hafsa.
Bwana Mama Tariki huyu hapa, huyu ndio mwenye Simba yake tokea ana miaka 7.
Yaani toka na miaka 7, yaani Simba ipo kwenye sasa nikichana Simba, nikitoa damu tu chia inatoka rangi nyekundu.
Damu. Ukichana hivi na tarehe 16 mnacheza na mtani wenu vipi?
Yaani tunawakanyaga safari, yani mabadiliko tu. Yaani wakae kabisa wasubiri tunawakanyaga. Wao wamesema wanatupiga kichwani. Sisi tunasubiri watupa kichwa na sisi vichwa vyetu tumevinoa tunasubiri.
Wanawapa kichwa amesema. Kwa hiyo tarehe 16 uhakika.
Uhakika.
Mama Tariki asante sana. Oya niambie mwana.
Haya.
Kama kahawa.
Kama kawaida.
Maema.
Maema ndio.
Maema. Kwa nini Maema?
Namkubali sana mchezaji. Sana sana.
Unamkubali hatari huyo. Umeanza kumfuatilia toka yuko wapi?
Toka kwa Mamelodi nimemfuatilia Maema.
Toka hapo Mamelodi. Mtu mmoja balaa.
Sana hatari.
Yule beki yule.
Sio beki beki Generation The Rock.
Huyu anacheza namba ngapi?
Azala 10 Maema.
Namba 10. Namba ya ua hiyo.
Watapambana.
Kwa hiyo huwa ajitafute naye.
Yaani watapambana.
Simba msimu huu unaionaje?
Simba msimu huu bwana, kiufupi anaweza kusema haizungumziki. Yaani haizungumziki.
Haizungumziki.
Yaani uko moto balaa.
Ambayo tarehe 16
Tarehe 16 wala la muomba Mungu na sisi tunamuomba Mungu. Unaelewa, siwezi kujiwekea mia kwa mia kama nitasema nitashinda. Unaelewa? Sharti balance mechi. Usijamilishe moja kwa moja wala muomba Mungu na sisi tunamuomba Mungu.
Au
Lakini sisi tutaendelea kumwomba Mungu, tunaweza tukashinda.
basi inshallah. Kwa hiyo leo umetokea wapi bwana?
Mimi natokea Tanga.
Umetokea Tanga mpaka Dar es Salaam.
Tanga. Mpaka Dar es Salaam. Sisi sote hapa walokule sote tunatokea Tanga.
Kwa ajili ya Simba Day.
Kwa ajili ya Simba Day. Yaani kila mwaka lazima tuje.
Bwana sio poa mwanangu. Wewe mwanangu mambo vipi?
Safi safi mjomba.
Kama kawa.
Kama kawaida.
Habari za Tanga shida.
Haraka Tanga nzuri.
Waja leo au toka leo?
Waja leo ndio leo ndio habari ya mjini Tanga hilo.
Balaa tupu.
Sana tena mjomba, vipi?
Au sio Simba sasa hivi unaionaje mwa msimu huu wa Simba?
Simba sasa hivi baya ubwela ubwela ubaya ubwela season 2 mjomba wangu.
Hii season 2.
Season 2, ile season 1 mwaka jana, mwaka huu season 2.
Season 1 imewaangusha.
Imetoka ni kawaida mpira, kawaida mpira, kocha amesajili tena, kazi endelee.
Usajili unaonaje?
Usajili kwangu mimi mzuri sana. Kwangu mimi mzuri sana tena sana. Umenifurahisha hata mimi.
Utawasaidia
Atusaidia kwa kweli. Na tutafikia mbali.
kuanzia ndani mpaka nje.
Tutasaidia tunasema tutafika mbali kwa mwaka huu.
Tanga wanakujua kama nani?
Tanga pia najua kama Bakari Mustafa, Bakari Beka.
Bakari Mustafa aka Beka.
Beka. Ndio.
Shukrani sana Beka bwana.
Asante.
Huyu mwanetu.
Ndio mwana.
Oya mambo. Mambo. Haya piga filimbi piga. Piga. Haya haina noma. Niambie, usishike tu ongea. Hilo songi mwanangu. Nakubali, nakubali mwanangu. Nakubali. Bwana haina noma mwanangu, nakubali sana. Wewe mwanangu kushabikia tu mambo vipi mzee?
Fiti kama kawaida.
Kama kawa. Naona madini nini kila nini.
Kama kawaida, sinajua ujana.
Kama ujana au sio? Wewe kijana una miaka mingapi?
Mimi miaka sikumbuki.
Miaka ukumbuke.
Naam.
Umezaliwa mwaka gani? Ukumbuke.
1972.
Wewe bado kijana sana, bado. Bado kijana. Wewe 2000.
Ndio.
Wewe shabiki wa timu gani?
Mimi mpenzi wa Simba.
Simba.
Naam.
Kwa hiyo umekuja kwenye Simba Day leo.
Nimekuja kwenye Simba Day.
Kuja kufurahi.
Naam.
Kuenjoy.
Ndio.
Unatamani kuona nini leo kwenye Simba Day?
Natamani kuona furaha.
Kuona furaha. Furaha unayo una hapo?
Nayo ya kutosha.
Raha
baada ya kumaliza mashindano yaliyopita, sasa naona raha kurudi nyumbani kuangalia mashindano timu za nyumbani.
Basi sawa. Unaitwa nani?
Mimi naitwa Maisara.
Ma?
Maisara Ali.
Wewe unaitwa Maisara Ali.
Naam.
Umetisha sana Maisara.
Hamna shida, asante sana.
Nakutakia kila la heri Maisara.
Hongera.
Baridi au sio?
Sana.
Haina noma. Wewe inakuwaje mwana?
Poa kama bwana.
Good.
Kama kawaida.
Kama kawaida.
Shosho mwanangu.
Naona umejipanga, umejiandaa vizuri.
Yaani mwanangu nyama hii siku nilikuwa naisubiri kwa hamu sana sana tena sana mwanangu.
Kwa nini hii siku ulikuwa unasubiria kwa hamu?
Kwa sababu hii ni siku ya furaha, siku ya mtoko, siku ya burudani. Yaani kiufupi nimejipanga kwa sababu ya siku ya leo ndugu yangu.
Hii ni baada ya kukosa furaha siku nyingi sana au sio?
Hapana, Simba siku zote siku ya furaha tu. Siku zote Simba ni siku ya furaha. Yaani kila leo Simba ni siku ya furaha. Hakuna siku ya manunguniko, hamna.
Aha. Wewe ndo nani?
Sisi ndo Hamisi Kola.
Hamisi Kola?
Hamisi Kola ya.
Ah, okay, Hamisi Kola.
Ya.
Tarehe 16 vipi?
Tarehe 16 unyama tu, wamesema wametaka kichwa. Tutawapa kichwa.
Mnawapa kichwa.
Wao wametaka kichwa, tutawapa kichwa.
Kwani ulikuwa unamaanisha nini?
Asijajua anamaanisha nini? Unajua bwana. Wao kauli mbiu yao nyuma mwiko. Au sio bwana? Kwa hiyo nyuma mwiko wanataka kichwa, tutawapa kichwa. Si nyuma mwiko? Tutawapa kichwa nyuma mwiko.
Kwa hiyo sasa umesema hujajua anamaanisha nini. Sasa mbona unataka kuwapa kichwa?
Wao kauli mbiu yao ni mbele nyuma mwiko. Au sio bwana? Kwa hiyo kama nyuma mwiko alafu wametaka kichwa, tutajua kama nyuma mwiko au la. Iko kichwa kitajua sasa kama ni nyuma mwiko au vipi, tutajua iko kichwa wanachokitaka wao.
Na mtawapa.
Tutawapa kichwa. Sio wametaka au? Sio wametaka? Tutawapa. Tutawapa ndugu yangu.
Wewe unatokea sehemu gani?
Mimi natoka Bagamoyo.
Bagamoyo.
Yeah.
Wape hai Bagamoyo mwana.
Haina noma mwanangu.
Baridi sana.
Haina noma. Unyama mwanangu.
Furahia siku yako.
Unyama mwanangu.
Haina noma hii hapa.
Kuna haya majiko jamani, ni mazuri sana. Yanatumia mafuta kama hivyo, unaweka kidogo tu, unapika chochote na unaweza ukapikia popote, kwa sababu hayatoi moshi wala hayaachi masizi kwenye sufuria. Sehemu yoyote unaweza ukaweka na ukapikia. Yako ya pleti mbili na pleti moja. Kama hivyo hapo unaona maji yameshachemka. Nilikuwa naonyesha tu kama mfano. Lakini chochote kinapikwa na kinaiva. Unafunga kama hivyo ndo unakuwa umezima jiko lako baada ya kumaliza kupika. Alafu sasa baada ya muda kidogo unalifungua ili kutoa nini ile joto joto pale. Alafu joto likishamalizika unaweka kifuniko chake hicho ili kuzuia mafuta yake yale kuenea. Baada hapo unafunga.